Mafuta ni moja ya vitu muhimu sana. Sasa kwa kutambua umuhimu huo, leo tutapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja hapa na mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta alizeti Tanzania TASUPA kwa ajili ya kujua mengi. Kumekuwa na mikakati mingi katika kuhakikisha kwamba soko la ndani linajitosheleza kwenye upande wa mafuta ya alizeti, lakini kumekuwa na changamoto mbili tatu za upatikanaji na ukosefu wa mafuta. Sasa imekuwa ikifanyika vikao mbalimbali hapa moja kwa moja RSM Media ikatulazimu tumtafute mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta alizeti Tanzania Mr. Ringo Iringo ili kuweza kuzungumza naye zaidi. Naitwa Rahim Shaban. Kusubscribe channel yetu RSM Media Online kwa ajili ya kuweza kuwa wa kwanza kila tunapoweka taarifa zetu. Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelea.
Sawa. Mr. Ringo, moja kwa moja hapa unazungumza na RSM Media. Kikubwa tunataka kufahamu, tunapozungumzia tuanzie hali ya upatikanaji wa mafuta ya alizeti Tanzania ipoje, wewe kama mwenyekiti? Na
Nashukuru sana. Kama ulivyosema, mimi naitwa Ringo Iringo, mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta ya alizeti Tanzania TASUPA. Hali ya upatikanaji mafuta ya alizeti Tanzania sasa hivi inaanza kuridhisha kwa sababu sasa hivi wakulima wanavuna mazao yanatoka shambani yanakuja viwandani. Kwa hiyo hata ile bei ya mafuta ambayo ilikuwa kubwa sana imeshuka karibia ni nusu ya ile bei ambayo ilikuwepo, na tunategemea itaenda hivyo kwa kipindi. Kwa hiyo hali si mbaya kama ilivyokuwa mwanzo, hali imeridhisha sasa hivi.
Sawa, tumeona kumekuwa kukifanyika vikao vingi vinavyojumuisha wasindikaji wa mafuta ya alizeti Tanzania. Tuliona kulifanyika kikao Morogoro, lakini pia kilifanyika kikao kingine Singida. Katika vikao hivi vyote ambavyo mmevifanya vilikuwa vikilenga nini?
Kikao nianze na kikao cha Singida ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ni mgeni rasmi. Kile kikao kinaangalia mpango maalumu ambao Wizara ya Kilimo kwa maana ya serikali iliuzindua wa kuhamasisha uzalishaji wa tija wa alizeti katika mikoa mitatu hususan Dodoma, Singida na Simiyu, lakini haijazuia mikoa mingine nayo kuwepo kwenye mpango huo. Kwa hiyo ilikuwa ni kuangalia hitaji la soko la mafuta ya kula ndani ya nchi ni kiasi gani, alafu katika kujaza kupata hiyo tunaagiza nje kutoka kiasi gani. Je, hii ambayo tunazalisha sisi kama nchi ni kiasi gani na pengo ni kiasi gani, na ili pengo tunalijaza vipi? Kwa hiyo tulikutana pale na kuanza kuweka mikakati makampuni kwa maana sekta binafsi, makampuni ambayo yanazalisha mafuta, makampuni ambayo yanazalisha mbegu za alizeti, wakulima, halmashauri mbalimbali ziko pale, wakuu wa mikoa ile mitatu, ile Wizara ya Kilimo, kujaribu kuangalia kwa tija tunaweza tukabadilisha vitu gani vya kubadilisha ili uzalishaji uongezeke. Lakini baada pale tukakutana tena Morogoro, na pale Morogoro ilikuwa ni kikao cha wadau wa maendeleo na wakulima na wasindikaji katika kuwa na mtazamo wa pamoja wa jinsi gani tunaweza tukafanikisha malengo ya serikali, kwamba tunafikiri nini ili kiweze kufanyika vizuri na ili kuhakikisha kwamba ile tija inakuwepo kwa maana ya mkulima na msindikaji wote wapate wanavyohitaji. Na baada hapo tukakutana tena Dodoma juzi, na Dodoma tulikutana na wasindikaji wa mafuta ya kula na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe, ili kutoa zile commitment za makampuni yale ya kufanya kilimo cha mkataba na wakulima, lakini vile vile kutuambia sasa kwamba wanahitaji mbegu kiasi gani, uwezo wao kuzalisha ni kiasi gani, na watafanya na wakulima wangapi kwa kilimo cha mkataba. Tulikutana na Mheshimiwa Bashe na kilienda vizuri. Na juzi nafikiri kwa Jumatano tulikutana tena Dodoma. Hapa walikuwa ni wakulima sasa, na wakulima tulikutana nao na wadau wa maendeleo na pamoja na Wizara ya Kilimo, kitengo cha zana za kilimo, kuangalia je, kuna teknolojia zipi ambazo zinatakiwa wakulima wa kisasa wanazihitaji kwenye kulima alizeti. Unaona, Kwa hiyo tulikutana pale tukajadiliana vitu vingi sana mpaka tukakubaliana kwamba kuanzishwe wanasema innovation hubs, models mbalimbali zijadiliwa pale ambazo zinaweza kutumika kuhakikisha kwamba wakulima wanafanya kazi kwa tija. Lakini kabla hapo tulikutana tena na kamati ya kilimo ya Bunge, kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi ya Bunge, kujadiliana kwamba bwana, hii biashara ya alizeti ina thamani kiasi gani kiuchumi, kifanyike kitu gani? Sisi kama wadau tunaomba bunge liangalie na kuishauri serikali mambo gani ya kuangalia ili kuboresha mavuno lakini na usindikaji, lakini vile vile kwenye uzalishaji wa mbegu za alizeti.
Naam, shukran. Na kama ambavyo unazungumza kwamba mmekuwa mkifanya vikao mbalimbali, mkikutana na wakulima wenyewe, mkikutana na wadau wa maendeleo, lengo ni katika kutengeneza ile chain value, kuona kwamba wakulima ambao ndio walengo namba moja kwenye swala zima za uzalishaji wanafaidika, lakini pia mnunuzi ambaye anakwenda kununua naye pia anafaidika. Labda pengine vikao vyote hivi vina tija gani kwa mkulima, especially mkulima wa zao la alizeti?
Kitu kizuri ni kwamba katika vikao vyote hivi mkulima ameshirikishwa, amekuwepo na vikao hivi, kwa sababu unajua mahitaji ya mbegu za alizeti nchini ni kwa mwaka ni tani 5,000 kama 280 hivi, na tuseme tani 5,280 kwa mwaka. Hii ni mbegu ambayo wakulima wanahitaji kwenda kulima alizeti, lakini uwezo wa nchi ni tani 450. Kwa hiyo utaona kwamba ni tunazalisha kidogo sana kama nchi. Kwa hiyo serikali ifanye nini? Ndio serikali imekuja na mkakati wa kununua, kuleta mbegu kutoka nje ya nchi ambazo zitafika mwezi wa 9. Mwezi wa 9 wa 10 lazima mbegu ziwepo kwa ajili ya kupeleka kwa wakulima. Karibia tani 3,400 na kitu hivi zitaletwa kutoka nje na ndani ya nchi ambazo zitanunua na serikali na kupelekwa kwa, na zitapewa ruzuku ya 50%. Sasa hiyo ni moja ya uzuri wa vikao hivi. Lakini vile vile mahitaji ya alizeti kwenye viwanda vyetu kwa siku moja ni tani 5,500. Kwa hiyo kwa mwaka mzima ni karibia metric tani 1,700,000 na kitu huko. Unaona? Na uwezo wa wakulima wetu ni wanazalisha tani 356,000 hivi, kitu kama hiko. Kwa hiyo unaona ni chini sana. Unaona? Kwa hiyo sasa wakulima wanaambiwa sasa kwamba jamani, soko ni kubwa. Unaona, soko ni kubwa, mahitaji ni makubwa, na viwanda hivi ni vya ndani ya nchi. Sio kwamba hii alizeti inapelekwa nje, ni viwanda ambavyo tayari vipo wanafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo wakulima walikuwa wanahusishwa, wanaonyeshwa soko ni kubwa, lakini wanaambiwa vile vile kwamba sasa changamoto yenu kwamba mfikii kwenye soko sababu ya upatikanaji wa mbegu, serikali inaleta tani hizi ambazo mnazihitaji. Unaona? Lakini serikali imewaambia wakulima kwamba nini? Kwamba itaimarisha huduma za ugani kwa kununua mapikipiki tena vile vile na kupima baadhi ya maeneo udongo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakulima wenyewe wameona vina tija sana kwao, lakini kufanya mikataba ambayo inaheshimika na wasindikaji. Unaona? Mikataba ambayo sasa mkulima atajua kwamba analima alizeti anaenda kuuza wapi. Hiyo ni moja ya faida ya vikao hivi ambavyo tunavikumbuka. Na tunategemea mwezi wa 8 kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 15 tutakuwa na kongamano kubwa sana la alizeti ambayo lina maonyesho ya alizeti ambayo litafanyika Singida pale, ambapo wakulima karibia 80, viongozi wa vyama vya wakulima karibia 80 kutoka maeneo mbalimbali Tanzania na wasindikaji mbalimbali wakubwa na wadogo watakuwepo Singida, karibia makampuni 40 kwa ajili ya kuongea biashara ya alizeti. Kutakuwa kuna maonyesho makubwa sana ya zana za kilimo cha alizeti, mbegu, utaalamu, vitu kama hivyo vitakuwepo pale. Hii ni kwa pamoja kuhamasisha, kuonyesha wakulima kwamba sasa nchi na sekta binafsi tumeamua kuwa nao. Lakini vile ile kongamano halitakuwa la kitaifa tu, litakuwa la kimataifa. Maana tunategemea kutakuwa na makampuni toka nje ya nchi vile. Kwa hiyo ni kongamano ambalo halijawahi kutokea Afrika. Ni kongamano kubwa sana Afrika, halijawahi kutokea sehemu yote mpaka sasa hivi, ambalo litafanyika pale Singida, kuonyesha kwamba uchumi wa mafuta ya kula, uchumi wa alizeti tunao na tuna uwezo kuufaidi iwapo tutaufanyia kazi.
Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinawasibu wakulima ni pamoja na kwanza, ulimaji ambao usiokuwa na tija kwa maana ya faida, lakini pili ni uuzaji wa kiholela. Mathalan, kwa wenzetu nchi zilizoendelea sasa hivi wanauza kwa kilo.
Lakini Tanzania si jambo la kushangaza, unakuta mtu anakwenda kuuza bwana, anauza gunia, unakuta la debe 6, debe 7, debe 8, 9 na kuendelea. Labda pengine kama mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta alizeti Tanzania, hili unalizungumziaje? Na kwenye mikakati yenu pia mmeliweka vipi katika kuhakikisha kwamba waondokane na uuzaji wa kidhamani ambao una athari kwa mkulima na sasa alime kilimo ambacho chenye tija?
Hilo lipo, na unajua mabadiliko ya huwa yanasababishwa, yanatokea taratibu, lakini mpaka baadaye kitu kinakuwa. Sasa hivi wasindikaji wengi wameshaachana na kununua kwenye magunia, wananunua kwa kilo, lakini vile vile kwa kupima. Kuna baadhi ya makampuni wanapima mpaka kiwango cha mafuta kilichopo kwenye mbegu. Wakiona kijafika kile anachokihitaji wanasema bana sasa tununue, lakini kikifika pale na alizeti ikiwa ni nzuri wanakuwa mpaka premium price. Kwa hiyo hiyo na wabadilisha wakulima nao sasa hivi waanze kulima alizeti ambazo zina uzito, ambazo wana uhakika wanazihudumia ili ziwe na mafuta ya kutosha ndani yake. Kwa hiyo hiyo kitu ipo, lakini inaendelea kubadilika, especially kwa makampuni makubwa na makampuni ya mijini hayanunui tena kwenye magunia, sijui madebe nini. Unapimiwa mzigo wako, unajua ni shilingi ngapi, ni kilo ngapi, na unapewa na bei ya soko iliyopo hapo sasa hivi. Kama ni alizeti nzuri ambayo ina mafuta mengi unapewa na premium price, kama ni ya kawaida tu utapewa bei ya soko iliyopo kwenye soko, itaendelea. Kwa hiyo hiyo tunabadilisha, lakini vile vile bado kuna changamoto baadhi ya maeneo ya kuwa na vile vipimio vya kiwango cha mafuta, wanasema oil content percentage, kwenye vifaa kidogo vina gharama kubwa sana, na ni moja ya maeneo ambayo tunaona ni fursa kwa watu ambao wanaleta vifaa vya maabara kuja kuanza kutuletea vifaa kama hivyo, vina soko kubwa sana ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile kwenye hii changamoto ambayo mpaka sasa hivi wakulima wanauza kiholela, ni tunaanza kuandaa kilimo cha mkataba ambapo mkulima atapewa mbegu bora kwa kupitia msindikaji, lakini atavuna na kwenda kumuuzia msindikaji ambaye ana mkataba naye, na tayari ofisi ya Rais TAMISEMI itasimamia hilo kuhakikisha kwamba mikataba ile inaheshimika na inasimamiwa. Kwa hiyo hakutakuwa na uuzaji wa kiholela kama ilivyokuwa mwanzo. Ya TASUPA ni bado iko pale pale kumhudumia msindikaji, kutetea maslahi ya msindikaji, lakini kuhakikisha kwamba biashara mafuta Tanzania inatajirisha watu na inatoa fursa kuajiri watu, inachangia katika uchumi wa nchi yetu kama bidhaa muhimu. Lakini vile vile kwa mustakabali wa sekta yenyewe ni kwamba tumemaliza utekelezaji wa mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya sekta ya alizeti Tanzania 2016 2020. Sasa hivi tuko katika maandalizi wa mkakati wa miaka 5 mwingine wa 2021 2026 ambao nao tunategemea tutatuongoza jinsi gani tutaboresha uzalishaji kwenye mashamba yetu, kwa sababu ule wa kwanza uliangalia sana usindikaji, masuala ya kuboresha mafuta yawe double refine na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunataka tuongeze kwenye uzalishaji wa mbegu pamoja na uzalishaji wa alizeti yenyewe kwa wakulima, ili wakulima wapate tija na ile tija iwakomboe kiuchumi na waweze kupata fedha, na kilimo sasa especially cha alizeti kitoe ajira, kwa sababu sasa hivi watu hawajaajiriwa kwenye kilimo kule, isipokuwa wapo tu wamejikuta kwenye kilimo cha alizeti. Tunataka sasa kilimo cha alizeti kitoe ajira, na ndio maana kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo tunaanzisha mashamba ya kibiashara ya alizeti mikoa mbalimbali, mashamba ya kibiashara. Lakini vile vile tunaangalia sasa jinsi gani kwa kupitia kilimo cha mkataba au block farming, wakulima wakubwa watafanya kazi na wakulima wadogo, wakulima wadogo watafanya kazi na au wakubwa watafanya kazi na wasindikaji moja kwa moja, na kuondoa ile hali ya kusintofahamu, wakati mmoja anavuna mwingine hana mtaji, mwingine anahitaji mafuta, mwingine hana. Katika hali kama hizo tunaziondoa. Kwa hiyo mustakabali ule wote tunategemea ndani ya miaka hii miwili mitatu kwenda mpaka miaka 5 ya implementation na strategy itakuwa imeshakamilika kabisa, na wakulima na wasindikaji wote watakuwa na uwezo wa kufaidika katika sekta yetu.
Umezungumzia kuhusiana na mashine za double refine. Tanzania na hususan kwa mkoa wa Dodoma bado kuna changamoto ya uwepo wa hizi mashine ambazo zinao uwezo wa kukamua alizeti na mashudu zaidi ya mara mbili. Sasa kama mwenyekiti, hili ulipoje? Na umezungumza mnakwenda kwenye mipango ya miaka 5 kwenye swala zima la uzalishaji wa kilimo ambao unaweza ukatoa ajira.
Lakini bado tunapokuja kwenye mashine zilizopo sasa, nyingi ni zile ambazo zina uwezo wa kutengeneza au kukamua mafuta zaidi ya ni mara moja.
Mkakati wa kwanza ule ulikuwa unatuelekeza kwamba mafuta ambayo yataingia kwenye soko la Tanzania yatakuwa ni mafuta ambayo si ghafi, ni mafuta ambayo yamesafishwa, yako bora, yanatoa double refined. Na sasa hivi tayari tuna kwa nchi nzima tuna viwanda karibia 30 ambavyo vinafanya teknolojia hiyo na bado zinaongezeka. Mafuta ya alizeti si mabaya, yanaweza kutumika kama jinsi yalivyokuwa ghafi, yakatumika kwa matumizi ya binadamu. Lakini kiafya kuna changamoto kidogo kama utatumia kwa muda mrefu. Lakini mpango uko pale pale, jinsi gani tutafanya kwa kupitia mikataba, wasindikaji hawa watafanya biashara, wale wadogo wakauzia wakubwa, wakulima wakauzia wadogo au wakauzia wakubwa. Viwanda vingi vikubwa vinafanya double refining, na viwanda vingi vidogo vidogo hivi vya kati navyo vinafanya double refine baadhi yake, lakini vidogo vingi vinatoa tu mafuta ghafi. Naona. Kwa hiyo sasa tunapoendelea kwa mbele ni kuangalia jinsi gani tutaingiza kwenye soko mafuta ambayo yameboreshwa zaidi, ambayo yanaweza kuwa na uwezo kuuzwa nje ya nchi. Kwa maana vile vile ilivyokuwa wamefungashwa, wamepack kwenye vifungashio, mtu akauza kabisa, sio kuuza kama mali ghafi tena, lakini kuyauza kwenye vifungashio kwenda nje ya nchi, masoko ya China, masoko ya India, bara Ulaya.
Shukrani sana, nikushukuru sana na asante kwa kukubali kuzungumza na Watanzania kupitia RSM Media. Labda pengine kama una wito wa kuambia Watanzania wasindikaji wa mafuta ya alizeti na wananchi kwa ujumla.
Ningependa kuambia Tanzania kama kuna sehemu ambayo kuna fursa kubwa sasa hivi ambayo hutatumia nguvu, kilimo cha alizeti. Kwa sababu sasa hivi mafuta yanahitajika, soko letu la ndani lenyewe tunahitaji karibia tani 700,000 kwa mwaka. Uwezo wetu sisi ni kama tani 290,000 tumesema mwaka jana. Lakini tuna soko la Afrika Mashariki, tuna soko la kusini mwa Afrika, tuna soko la India na China na Ulaya. Wote wanataka mafuta ya alizeti ya Tanzania. Na mafuta ya alizeti ya Tanzania kwa sababu ni nchi ya kitropic, mafuta yake ni mazuri sana, yanaweza kafika katika kuhimili joto la kuchemshwa kwa kiwango kikubwa kuliko mafuta ya mabara mengine. Na mafuta ya alizeti ya Tanzania labda yanashinda mafuta ya Afrika Kusini tu katika ubora. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo tunaweza tukapata fedha nyingi nyingi nyingi, tulikuwa tunaangalia kuna kwa mwaka mmoja Tanzania inaweza kutengeneza zaidi ya trilioni 23 kwenye kuuza mafuta ya kula tu duniani. Trilioni 23 kwenye kuuza. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina uchumi mkubwa sana kuliko vitu vingi sana.